Polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limemtia mbaroni kijana anayedaiwa kuwa ni kinara wa kuwatukana na kuwadhihaki viongozi wakuu wa nchi ambaye yeye hutumia mitandao ya kijamii kutekeleza uhalifu huo.
Huyu amehojiwa kwa kina na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.
Kamanda wa polisi kanda maalum, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Jumanne Muliro amemtaja kijana huo ni Selemani Agai, mkazi wa Kigamboni, ambaye amekuwa akitoa lugha za matusi kwa viongozi wakuu wa nchi kupitia mtandao wa TikTok.
Huyu amekamatwa baada ya kuwa ametuhumiwa kutoa lugha ya matusi kwa viongozi wakuu wa serikali Tanzania kwa kutumia mitandao ya kijamii. Mtuhumiwa huyu amekamatwa Julai 29 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023 baada ya kuwa jeshi la polisi kufanya kazi ya kufuatilia kwa kutumia mifumo ya kisayansi ambayo ni TEHAMA, na hivyo kuweza kumkamata baada ya kuwa imebainika yeye na wenzake walitengeneza maudhui ambazo ni video za mtandaoni wakazisambaza kwenye mitandao ya kijamii, lakini huku video hizo ambazo ni maudhui zikiwa zinawatukana viongozi wakuu wa serikali.
Jeshi la polisi pia likatoa onyo kwa watu wote wenye tabia kama hizo na kuahidi kuwafikia popote walipo.
Kwa kutumia mifumo ya kisheria na kwa kutumia sayansi ya ufuatiliaji, halitasita kumkamata mtu yoyote baada ya kuwa imefuatilia na kumhoji kwa kina na kumfikisha kwenye vyombo vingine vya sheria haraka iwezekanavyo.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo limesema linawashikilia vijana 7 waliofanya vitendo vya uvamizi na kuwajeruhi wananchi katika eneo la Vingunguti, huku mmoja wao akihusika na mauaji ya mwanamke mmoja.
Wito wangu kwa wananchi ni ushirikiano wa kuwafuatilia kwa karibu watu wote ambao wanatuhumiwa kujihusisha na matendo ya kijinai au makosa ya kijinai. Taarifa zao zitolewe mapema ili wakamatwe, wahojiwe kwa kina na ushahidi ukiwepo wa kutosha wafikishwe mahakamani haraka iwezekanavyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.